KAITANGAZE TV. Full Deliverance.
Nataka nifundishe somo linasema umuhimu wa kujazwa Roho Mtakatifu. Umuhimu wa kujazwa Roho Mtakatifu. Somo hili ni somo muhimu sana, miongoni mwa masomo yaliyo katika Biblia, na umuhimu wake tunaupata katika kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 6 hadi wa 10. Umuhimu wa somo hili tunaupata katika Warumi sura ya 8 mstari wa 6 hadi wa 10. Ndio maana nimeona si vizuri kulingana na umuhimu wake nimalize semina sijafundisha somo hili. Na hapa haya maneno yanasomeka hivi. Warumi sura 8 mstari wa 6. Nasema, kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya Roho ni uzima na amani. Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu, wala haiwezi kuitii. Wale waufuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili, bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho yenu i hai kwa sababu ya haki. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza nikwambie kitu kimoja hapa. Biblia inasema wale wanaofuata mwili huu unavyotaka hawawezi kumpendeza Mungu, hawawezi kuishi maisha matakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana nia ya mwili siku zote ni uadui juu ya Mungu. Mwili hautaki ibada, mwili hautaki kufunga maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwili wengine hata sasa tulipo hapa umeshachoka, unaona kama ibada ni ndefu, maana ni mwili. Lakini nakusihi katika jina la Yesu uvumilie mpaka tumalize. Haleluya. Biblia inasema hivi, ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili bali mwaifuata Roho. Na mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Ndio maana nafundisha, maana kama utakuwepo halafu sio wake. Biblia inasema hivi, mtu awaye yote, ile ya Kiingereza, asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si Mkristo kabisa. Unajua Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu kwa niaba ya Yesu. Tunamhitaji Yesu kwa ajili ya wokovu, lakini Roho Mtakatifu ndiye kiongozi. Na ndio maana Biblia inasema hivi, wale wanaoongozwa na Roho wa Kristo hao ndio wana wa nani? Wa Mungu. Kwa hiyo ukikosa Roho Mtakatifu utakuwa unajiendelea tu, utafanya na mambo mengine ambayo hayampendezi Mungu. Roho Mtakatifu hapa Biblia imesema mtu asipokuwa naye huyo si wa Kristo. Na anasema kama Kristo yuko ndani yenu, miili yenu imekufa kwa habari ya kutenda dhambi. Hii maana yake ni nini? Ni kwamba mtu ambaye ana Roho Mtakatifu ndani, yule Roho Mtakatifu yeye mwenyewe ni sumu ya kuua matendo Ya mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusome hapo tena Warumi sura ya 8 mstari wa 12, 13 na 14. Anasema basi kama ni hivyo tu wadeni si kwa mwili, si wa mwili, tuishi kwa kufuata mambo ya mwili. Kwa maana kama tukiishi kwa kufuata mambo ya mwili mwataka kufa, bali kama mkiafisha matendo ya mwili kwa roho mtaishi. Kwa hiyo matendo ya mwili yanakufa kwa roho. Roho kama hayupo, mtu ni wa mwilini kabisa, ni binadamu wa kawaida. Sasa tunafisha matendo ya mwili kwa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuliposoma kitabu cha Mwanzo, Biblia imesema hapo mwanzo kulikuwako, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nini na nchi. Wakati anaumba, Biblia imesema nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Wasomi wengine wa Biblia wanasema miaka mamilioni huko nyuma kabla ya Adamu kulikuwa na dunia ya kwanza. Sasa ile dunia, my God, ile dunia walikuwa wanaishi viumbe wanaitwa malaika wakiongozwa na Lusifa ambaye baadaye akawa shetani. Sasa Lusifa alikuwa na kazi ya kuongoza malaika kumsifu na kumtukuza Mungu. Tuko pamoja? Yeye aliumba kawekewa muziki ndani yake, kibodi, magitaa, ngoma, vuvuzela, kila kitu vilikuwa ndani. Anaongoza kumsifu Mungu. Wakati anaongoza kumsifu Mungu, ikafika mahali akaingiliwa na kiburi. Na ndio maana wanamuziki wengi wana viburi, wanamuziki wengi, wasanii wengi wanajivuna, wasanii wengi wana mambo ya hovyo hovyo. Na bahati mbaya, muziki kwa duniani kwa mara ya kwanza ulibuniwa na watu wa uzao wa Kaini aliyelaaniwa. Haleluya! Na ukiwa mwimbaji ujihadhari sana, kwa sababu huduma ya kuimba ilikuwa ni huduma ya Lusifa au shetani. Na wanasema mwanakwaya, mwimbaji yeyote popote alipo, anaenda msalani, anaenda sokoni, anaenda Kariakoo, popote mwimbaji anapotembea, anapotoa mguu, shetani anakanyaga kila sekunde ya maisha yake, maana amebeba huduma iliyokuwa yake. Wewe angalia waimbaji wengi tu, unachoka kabisa. Anavyoviimba sivyo anavyoviishi. Anaimba matendo mema, lakini yeye ukifuatilia ushuhuda wake ni mbovu. Kwa nini? Kwa sababu amebeba huduma. Kule wakati huo Lusifa hakuwa shemasi, hakuwa mzee wa kanisa, hakuwa mwinjilisti, wala hakuwa mchungaji. Alikuwa na huduma ya kuimba na kuimbisha. Ukiona mwimbaji ameingiwa na roho mbaya, ujue tayari jamaa ameshaingia. Watu wamebakiza majina tu, lakini ule utukufu wa Mungu, utumishi wa Mungu anautaka umeshapotea.
Wamebaki ni mafirigisu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Biblia inasema wakati Mungu anaumba nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Kwa nini? Huyu Lusifa siku moja anakaa na waza. Tusoma Isaya 14 inasema nitapanda juu nifanane na aliye juu, nipite mpaka nyota za Mungu. Sasa wakati anawaza Nitakushusha mpaka kuzimu. Sasa inasadikika alipotupwa kutoka juu, alipoanguka, ile dunia ya kwanza ikaharibika.
KAITANGAZE TV.